Sisi tunasema Ruto ni PO Box, Ruto PO Box, Ruto PO Box. Kwa hivyo mimi sasa wacha kwa unyenyekevu nimwalike ndugu yangu kutoka Kisii awajulishe ya kwamba Kisii ni one, na ujue Wajaluo wako wengi kule Kisii, na hapa hata Ahero kuna Wakisii wako hapa, wako ama si wako? Karibu ndugu yangu Fred.
Ahero hamjambo, hamjambo tena. Hebu salamu za undugu na Ahero, sisi wote watu moja. Asante sana, ninawashukuru sana ndugu zangu kwa makaribisho yenu. Nimekuwa hapa na ndugu yangu mkubwa James Orengo, gavana wetu na de facto party leader wa ODM, na ndugu zetu wote walinda mwananchi ambao tuko nao pamoja.
Check, check, check.
Namshukuru dada yangu Martha ambayo tumeandamana na yeye leo. Tumekuja asubuhi kwa sababu ya kusaidia kanisa yetu ya Pondo SDA, ndio tumetoka na tumeandamana na viongozi wote. Vile mnajua, mimi chama changu kinaitwa Jubilee na niko na viongozi wa Jubilee wote wainue mkono, chairman wetu Bwana Kemosi, na nimekuja na wajumbe wa bunge kutoka pale Kisii kuhakikisha kwamba uhusiano wetu na sisi vile tuko kama majirani na ndugu, tunatembea tukiwa pamoja. Mnataka tutembee pamoja? Ni wangapi wananionyesha mnataka tutembee pamoja? Asante. Niko na Mheshimiwa Ben Momanyi, ndio yule. Niko na Mheshimiwa Clive Gesairo ambaye ni mjumbe wa Kitutu Masaba, na seneta wetu wa Kisii Mheshimiwa Richard Onyonka. Ninawashukuru. Najua ndugu yangu Mheshimiwa Orengo labda atampea mmoja wao nafasi. Niko na Kebaso, kijana kutoka Kisii, ndio huyo. Vijana mnajua Kebaso? Haya, sawa. Basi vile ndugu yangu amesema, niwaambie tu point moja leo, wananchi wa Ahero, sisi katika pande hii ya Nyanza, mzee wetu hayati Prime Minister Raila Odinga alituweka sisi pamoja kama watu wa Nyanza, hakututofautisha. Alihitaji na alitutaka sisi tukae pamoja vile tumekaa. Na tafadhali tusiambiwe sasa hii lugha ingine tunaambiwanga eti Luo Nyanza, Kisii Nyanza. Sisi wote ni watu wa Nyanza. Maana mna gani? Wangapi mnakubali sisi wote ni watu wa Nyanza? Asante. Kwa hivyo tukienda hapa mbele, haya mambo tunazungumza, kwanza tunaenda mbele tukiwa pamoja kama familia yetu kutoka Nyanza, alafu tuungane kama taifa. Mimi napenda yale dada yangu Martha Karua anasema, tunaungana tu, sio kwa masehemu ama kwa regions ama kwa provinces, tunaungana pia kitaifa. Tutembee mbele tukiwa pamoja kama taifa moja. Hawa wenzetu nimesema kule mbeleni mahali tulikuwa, kazi imekuwa ngumu. Mumeona ile mambo imefanyika katika soko moja pale Kisii jana, uhalifu, kutumia vijana wetu kudhulumu watu wa siasa. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Mnapenda watu wapigwe? Mnataka viongozi wapigwe? Hapana, hii nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Kila mtu ana uhuru kutembea mahali popote Kenya hii afanye hiyo kazi. Na mimi nakubaliana hawa, kwa sababu wameshindwa hiyo maneno, ndio tunasema sasa ni one term na tuwaambie goodbye. Sisi tuko tayari, tuko na uwezo wa kuendesha hii mambo mbele, tunaweza kwenda mbele. Ama namna gani? Wangapi wanasema tuende mbele namna hiyo? Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Tutakuwa hapa pamoja tukitembea, tukishirikiana, tukienda mbele katika safari ya kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Mungu na awabariki. Asante ndugu yangu Orengo.
Halo, hebu nimpatie Onyonka dakika moja na mzee Torome, alafu Martha afunge. Kuna ingine huko.
Hello? Hello? My voice is not good.
Asante, asante sana Party Leader James Orengo. Jothurwa amosi. Untie. Ntie maber. Anyingo Richard Wuod Onyonka, an ja Kisii. Lakini mimi natoka hapa Nyakach. My great great grandmother ametoka hapa to 1 kilometer from here. Simunipigie makofi jameni. Najua mkiona jina yangu nasema Onyonka, mnasema hiyo ni nini? Jina yangu ni Richard Onyuka. Wacha niseme hivi, mimi ningependa kuwauliza hivi. Raila alitufunza siasa tunafanya, we must fight for the poor. We must carry ourselves with dignity. We must make sure we stop stealing of public funds. We must go against gender discrimination. We must treat people with disability with the dignity and respect they want. Sasa nikimalizia hapo, si nimemaliza speech yangu, nitasema harambee, harambee. Shukran.
Harambee! Ahero mnasema nini? Ahero mnasema nini? Wale wanatusumbua hapa lazima tutawanyorosa safari hii. Mnataka William ama mnataka Matiang'i? Mnataka William ama mnataka Martha Karua? Mnataka William ama mnataka Orengo? Mnataka William ama mnataka Ben Momanyi? Asante sana.
Udhi nade jothurwa? Muriega. Leo mimi niko na furaha sababu nimerudisha my footsteps hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani. Wale wanakumbuka wakati nilikuwa waziri wa maji, nilikuja kusafisha canals hapa Ahero, na ndio mkaendelea na kazi zenu za ukulima, na nikasafisha Kenya yote. Wale mnakumbuka, tulizunguka na baba tukimwambia mambo ni Azimio, tulete mwamko mpya. Baba ameenda, lakini Martha amebaki. Baba ameenda, lakini Martha amebaki. Na Martha hajabaki peke yake. Tuko na James Aggrey Orengo, tuko na Fred Okengo Matiang'i, tuko na hawa madugu zangu zote na wengine wengi. Tuendeleze safari tulipoanza na baba ya kuleta mabadiliko Kenya. Wakati huo chama yangu iliitwa NARC Kenya. Sasa tumebadilisha, tunajiita People's Liberation Party. Na mwito wetu ni tuungane tujikomboe. Nikisema PLP unasema tuungane tujikomboe. PLP. Kuungana sio tafadhali. Hapa Kenya tukikosa kuungana kama Wakenya, basi maovu itaendelea. Na ndio unaona tukiwa na hawa ndugu zangu na wale wengine hawako hapa, mlango ni wazi, tuungane zote tuweze kulinda uhai na mali ya Wakenya. Hatutaki watoto wetu wauawe na zile bunduki tumenunua za kujilinda. Hatutaki watoto wetu walale njaa, pesa yetu ikitumiwa vibaya na wachache. Hatutaki watu wanaua watoto, wanawatumia vibaya na kuwaua kwa gari. Hamkuona PS mmoja mtoto akiuliwa, youth mmoja akiuliwa ndani ya gari na kurushwa kwa barabara kama mnyama. Hiyo ni ungwana au ni mambo mabaya? Tunataka kuendelea kudhulumiwa au tunasema KK na Ruto na watu yake ni one term? Nikimuuliza mambo mnasemaje? Mambo? Kumbe mmesoma. Mambo? Kenya yote mambo ni one term. Hatutaki fujo. Tunataka siasa za amani. Mtusikize kisha muamue ni wapi mtapeleka kura. Ukiona mtu analeta furugu, anachukua watoto wetu kuwa wahuni, huyo ni mkora na hata kusaidia. Wakianza Wakianza na ukora, watamaliza na ukora, na ndivyo unaona watu wanakufa kila siku. Baba alituacha tukiwa kwa safari ya kuboresha Kenya. Tuboreshe Kenya au tubaki mahali tupo? Basi safari ni ya one term, na mkituona hivi tutaungana zote, tuwaletee mtu mmoja wa kupeperusha bendera. Tusipokuwa na mtu mmoja ni sawasawa na kuambia wale wako waendelee kutufinya. Watu wetu, ebu niseme asante, erokamano ahinya, na mjue mambo ni one term. Asanteni.
Haya, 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 haya. Wananchi, mimi nataka kusema harambee, nione kidole. Harambee! Bado Ruto hajaona. Harambee! Harambee! Hiyo harambee inamaanisha Masai ako pamoja na nyinyi. Sasa tumesema tukiwa jamii la Wamasai, hakuna siku ambaye tutakaa na tukose ambaye atasimama kwa kiti ya rais kutoka hapa Luo Nyanza, na ndio tukasema ni Orengo. Kwa hivyo tumekuja kupiga muhuri, nimekuja kupigia nyinyi muhuri. Hebu inua kama mnasema Orengo, hebu sema Orengo, semeni Orengo. Haya, sikizeni. Wakati nilikuwa na Raila, nimekaa naye miaka 33 na miezi 7 na siku 4. Hakuna siku Raila amesimama akasema Orengo hajasema ukweli. Orengo akiongea ujue Raila ndiye ameongea. Orengo akiongea ujue ni Raila.